Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Lakini mengi tuliweza kuyamaliza. Asilimia naweza nikasema 20 au maswali 20 ambayo tulipata ndio tumeondoka nayo, ambayo yanahitaji wizara husika ili iweze kaja kutoa majibu. Kwa mfano, maeneo yale ya Pugu Station yanamsubiri Mheshimiwa Waziri, na najua kwa karibu sana Mheshimiwa Waziri atakuja atatoa majibu yake katika wiki hii hii ya kuhusiana na maeneo pale ambao walikuwa wanaambiwa wengine ni wavamizi na wanatakiwa wahame. Kwa hiyo yale yanamhusu waziri mwenyewe, atakuja kuyatoa. Maeneo ambayo mengine, kwa mfano msitu wa Kazimzumbwi, yalishatolewa majibu, yalishamalizika. Kwa hiyo wale ambao hawakuridhika wanaweza wakaenda pia mahakamani wakaweza kupata haki zao ambazo wanaziona kwamba walikuwa wanahitaji kuzipatia majibu. Maeneo yale ya TAA kwenye viwanja vya ndege ambapo viwanja vile vilikuwa vinataka kutolewa, wananchi walikuwa wanatakiwa walipwe haki zao ambazo walikuwa wametoa viwanja ili waweze kupisha viwanja vya ndege, na yenyewe haya yatapata ufumbuzi. Sina shaka mpaka tutapofika mwezi wa 10 kila mmoja atakuwa ameshapata kiwanja chake, na wale ambao wanatakiwa kulipwa compensation walipwe. Nataka nimalizie niseme ziara hizi kwa kweli zimetuonyesha na zimefungua macho yetu kwamba kuna mambo mengine ambayo tuyafahamu, ambayo labda kwa njia moja au nyingine au kwa bahati mbaya yalikuwa hayawezi kutufikia, lakini sisi tumekwenda kule tumeyaona. Ningependa kuwaambia watendaji wote katika ngazi ya kule kata, katika ngazi ya mitaa, wahakikishe wanafanya kazi zao. Sisi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais, kazi yetu ndio kuhakikisha kwamba tunaenda kuzimaliza zile kero. Tumwachie Mheshimiwa Rais yeye alete maendeleo, maendeleo ya kuleta miundombinu mikubwa zaidi, ya kuleta vifaa kama ndege, ya kuleta treni na kadhalika. Hivyo ndio tumwachie Mheshimiwa Rais. Hizi kero zingine Mheshimiwa Rais akija katika ziara katika maeneo yetu zisiwepo, ziwe zimemalizwa na sisi wenyewe. Labda tu kama mwananchi mmoja au mwingine anataka tu rais amuone wakati ule akiwepo pale, basi anaweza kwenda. Lakini katika kero zote tuhakikishe tunazimaliza. Kila mmoja akifanya kazi yake, kila mmoja akiwajibika, na wakafanya mikutano kama tulioifanya sisi, wakaitisha vikao, wakaitisha mikutano ya wananchi katika ngazi za mitaa na katika ngazi za kata, sina shaka kutakuwa hakuna kero kubwa ambazo zinasubiri viongozi wetu wa kitaifa wakija ndio wanaenda kuzijibu. Wala sio kazi yao. Kazi hii ni ya kwetu sisi. Tumepewa kazi hii na tuifanye. Kwa hiyo natoa maagizo kwamba kila mmoja akafanye kazi yake. Tutarudi tena kwenye kero kama hizi baada ya mwezi mmoja na nusu. Maana yake tutakapofika tena mwezi wa 11 tutakuwa tena tumeshafanya ziara hii katika maeneo yetu yote. Wiki moja moja na wiki mbili zinatosha sana katika majimbo yetu haya matatu kuhakikisha kwamba tumekwenda kusikiliza na kutatua kero zinazotakiwa kutatuliwa papo kwa papo. Kwa hiyo naendelea kusema nikiwa msaidizi wa Mheshimiwa Rais wetu, wale ambao hawatataka kufanya kazi zao, ambao hawatataka kuwajibika mpaka sisi tufike, mpaka sisi tuyatambue yale ambayo yako kule ambapo yangekuwa ni ndani ya uwezo wao, hatutasita kuchukua hatua za kinidhamu ili wote tuweze kukubaliana na yale anayosema Mheshimiwa Rais wetu kwamba hapa ni kazi, hii ni serikali ya wanyonge, na tuhakikishe kwamba tunawasaidia hawa wanyonge ambao ndio wengi wako katika maeneo yao tofauti tofauti wakingojea serikali yao iweze kuwasaidia. Baada ya kusema hayo, naomba niwashukuruni sana sana, na ziara kama hii nyingine tutaitangaza itakapofika mwisho wa mwezi wa 9. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.